Kagame anajiona juu apigiwe, na kama anajiona juu apigiwe na ndiye ile kiburi yote, basi Kagame ni nje yenyewe anaweza pigana na Kongo. Na ndio tunasema Bakongomani ndio wenye kuuzisha inji yao na ndio wenye kukana inji yao. Ingekuwa seme sie tuko na tunajieneza bila kuangalilia ku serikali ya Kongo, Rwanda ingekuwa ilishalungula zamani, lakini ile Kongo ndio inagunia hayo, ndio yenye kuwa na vifao vya kila namna yote. Angalia watu bako wanavipatia tena Rwanda tena Kagame.
Tulitaka kujua kwanza tujue vita ambayo wewe huko mwanzo ulidhibiti ilikuwa aje mpaka nafikia hapa,
Mu maisha yangu ama tangia mwaka nani wakati hii
maisha yako yote mzee.
maisha yangu nilishafanya vita mingi. Niliongoza vita vya kwanza ilikuwa mu 83, vita ya bamilita kombata wakati wa Mobutu kutosha warebele mpole. Ni vita ya kwanza niliongoza vile. Nikaongoza vita vya pili mu 96, ndio vita vya Kabila vya AFDL. Tutaingia mpaka mu RCD, mpaka watu wakafikirilia serikali kupatanisha wale wa nani ile mkutano wa Sun City kule, kaunganisha magrupe yote kwa Kongomani yenyewe kuna pigana, ile ikapunguka. Leo tunaingia kama vita vya karibuni mu vita vya ine hivi, niko naongoza na niko napigana.
Mzee, ulipokea hizi habari za uongo au za M23 kusema kwamba banabana Uvira, Sange, Kamanyola na Luvungi, hizo habari ulizipokea mzee?
Sasa kupokea habari za kusema banabana Uvira, Sange, Luberizi, Kamanyola, sasa si tuko wapi? Si tuko Uvira. Sasa tutaenda pokea Uvira nani habari tena adui anaingia mu Uvira na si tuko hapo.
Kuko raia mpaka saizi iko na minyezo habari juu kuko redio za mkubwa kama Okapi, RFI, hizo habari zilitangaza. Au raia ambao wako na hiyo maconfusion mkichwa, unaweza kuambia nini mzee?
Bale benye biko wanatangaza mahabari kama hivi, bali ni batu ya M23. Unajua vita iko njia mingi, kuna vita vya karamu, kuna vita vya kinwa, na ile vita wenyewe wako wanatumikisha ni vita vya kinwa, vita vya kuababisha mawazo ya watu. Lakini naweza sema ile ni bongo, raia tu bau imara. Na kwenye adui anaingia ama anakamata fasi, si raia mpaka itayua. Kwenye kupambana watapambana na raia iko nasikia sema hata wanaanza pambana na wale wenyewe watadhibiti, raia itayua. Kumbe ile yote ni bongo ile.
Na mpaka sasa hivi mzee, we kuhusu hii vita unaifananisha na vita gani ambayo ushagawahi kuipigana tena mwanzo, hii vita ya leo?
Vita ya leo tunaifananisha na ile vita ya AFDL. Tunaifananisha na ile vita ya Ondekan ya RCD. Yaani hii vita vya namna tatu viko pamoja. Kwa sababu ni vita vyenye vinatumikisha mitandao ya uongo zaidi sana kutetemesha raia. Naweza fananisha hayo na vita kama vile.
Mzee, mpaka saa hizi wewe ni mtu pekee ambaye ushapigana vita nyingi sana, na tuseme wewe ndo unaongoza wa Maimai wote. Raia ambao huko Bukavu wanaishi kwa sasa hivi mateso, wanauawa, lakini mpaka sasa hivi wanategemea nyie ndio mwende kuwakomboa. Unaweza kawaambia nini raia ambao yuko Bukavu wanaosubiria ukombozi wenu nyie mzee?
Waraia wenye kuwa Bukavu, waraia wenye kuwa Goma, ni lazima wajitulize na wavumilie, kwa sababu ni kawaida ya Kongo. Kongo ni inji yenye bakongomani benye nabo ndio badui ba inji. Na kwa hiyo raia ya Kongo haitakuwa na amani kwa sababu bakongomani wenyewe ndio maadui ya inji yao. Na ndio wanababisha raia yao ikose amani. Kwa hiyo raia ivumilie. Kama Mungu mambo yote ni ya Mungu. Mungu akitubariki pamoja na nguvu za raia tutawakomboa.
Hii deux jours napita mzee, kulisikika masasi sana huko Muvira. Na ni sehemu ambao wewe unaweka ulinzi wako unaishi eko. Ilikuwa inasababisha nini? Hiyo masasi ilikuwa alia Uvira ilisababishwa na nini mzee?
Masasi yenye kulia Uvira ile wakati masasi ya kwanza kwanza kulia Uvira kuko mapambano ya Ya ile magrupe ya banani ya bazalendo. Sawa vile tulifuata, nilikuwa ningali kule nani Kamanyola ile wakati tukasikia kama wanapambana humu Muvira, grupe ya Rene na FARDC, grupe ya nani ya Makanaki na FARDC, ile magrupe ikapambana pambana humu na hadi watu walipotea upande na upande. Mbo ikabidi nitoke kule ni nje nikaingie mwingine. Sasa niona na macho yangu sasa masasi yenyewe litawanyisha panisha, ikawa upande ya bamwizi walipiga piga masasi sana zaidi, na ndio ilizoea tena kupikwa pikwa ni ile ya bamwizi. Ikawa ingine abale ba FARDC wenye kulewa nao wakaongeza ongeza kupiga ingine, na ile ndio iliababisha zaidi kuababisha raia. Lakini tulivikalia chini na mpaka leo tuko na hatua kwa hatua mpaka tumetrize ile masasi yenyewe kunapikiwa kiolela.
Kwa baadhi ya raia mpaka hivi hawafunguli makazi zao na wengine wako naendelea kukimbia kimbia. Nao unaweza washauria nini mzee?
Tunaweza shauria raia hii wakati bangali kimya na sie tungali kimya, ni lazima wauzishe. Wanaweza kufa na njala kwa sababu walishazoea hali ya Kongo. Sasa watakufa na njala na walishazoea hali ya Kongo. Wakisikia masasi nalia banafunga, wakisikia kama sasa ijalia banashughulika na kufungula bya makazi yao kusudi watoto wanaweza wakatarike na njala.
Raia inasema kama hii vita ya Kongo haiziisha kama Kagame hamjampiga nyinyi wazalendo, sababu wanawapatia uaminifu sana. Mzee, unafikiri labda hii vita Kongo ishe ni kufuatana hizo akili za raia ambaye anasema lazima kwanza mupige M23 mpaka muipeleke mpaka Rwanda? Ni hizo ni ukweli ama?
Ile ndio ilikuwa ukweli wetu. Kagame anajiona jua apigiwe, na kama anajiona jua apigiwe na ndiye ile kiburi yote, basi Kagame ni nje yenyewe anaweza pigana na Kongo. Na ndio tunasema Bakongomani ndio wenye kuuzisha inji yao na ndio wenye kukana inji yao. Ingekuwa sema sie tuko na tunajieneza bila kuangalilia ku serikali ya Kongo, Rwanda ingekuwa ilishalungula zamani. Lakini ile Kongo ndio na gunia hayo ndio yenye kuwa na vifao vya kila namna yote. Angalia watu bako wanavipatia tena Rwanda tena Kagame, na sie watoto wa nchi tunavikosa, na ile ndio magumu ile. Kagame angekuwa tena Rwanda iko pale.
Ina maana unamaanisha kwamba serikali ikiwapatia vifaa vya vita mnaweza kupiga M23 mpaka kuifikisha Rwanda?
Tayari sana, tayari. Ile ni tayari kabisa, haiwezi kamata muda. Kisha kuwa na visirani ya mingi.
Raia, kuko baadhi ya raia ambao wako na moyo wa kusaidia wazalendo, lakini hawezi kuingia mvita na wapigane. Unafikiri wanaanza kusaidia nini mzee ili kikosi chako ambao uko nacho kipate nguvu ya kupigana?
Kikosi kinapata nguvu ya kupigana juu ya tumbo, na mwenye kupana chakula kwa wapambanaji na yeye ni mpambanaji vile vile. Yaani wanajeshi wanahitaji, wanaweza wakapata ile vyakula vya kutafuna na kadhalika. Vyakula vyote tu ndio vyenye kulomba mwanajeshi apate nguvu ya kupigana. Na kama raia inajitoa kupatia wanajeshi wao vyakula, tayari wanapigana nao vile.
Kuna habari zinazunguka sehemu site mzee kwamba hivi karibuni mnapanda Bukavu kukomboa Bukavu na Goma.
Hiyo ni siri ya jeshi. Ile ni siri ya jeshi, hatuwezi tukasema vitu kama vile. Ile ni siri ya kijeshi na tutakuwa sawa vile ba M23 wenyewe wako wanatawanyisha tawanyisha mahabari na kwenye bayafika baishafika.
Usikose kusubscribe channel yetu.